Wakati nakukaribisha nikakwambia kwamba Mwijaku alisema tuhuma nzito sana kuhusiana na Bongo Movie. Na wewe ni mwigizaji Mama Kimbo. Akasema huko kuna uchawi sana. Yaani watu wanakesha kwa waganga kwa ajili ya kuzimana nyota na kutafuta majina. Eti kweli?
Na mimi nasikia hivyo hivyo kama unavyosikia wewe.
Hujawahi kurogwa wewe?
Mimi sijawahi kurogwa na wala sirogeki.
Lakini unakwenda kwa wataalamu.
Kama Mwijaku?
Sendi kwa wataalamu mimi.
Unamtegemea nani?
Namtegemea Allah.
Mungu.
Basi.
Kwanza nikupongeze Mama Kimbo, unazeeka na uzuri wako.
Asante.
Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mbali ya maisha yako ups and down unaopitia, kazi unayofanya, unapambana, lakini bado unazeeka na urembo wako. Wakati tuko off mic nilikuuliza Mama Kimbo hujaachika, unakumbuka?
Asante.
Ukanijibuje?
Nakumbuka nakwambia naachikaje kwa mfano.
Hapo baadaye nikasema ukiachika vijana wako tupo.
He? We Mwijaku wewe.
Nilimwambia
He, Mwijaku yukoje?
Mama Kimbo, kwenye tasnia ya uigizaji na tasnia zote za Bongo Flava za nini, tumekuwa tukitazama na tukifikirishwa kuwa kuna changamoto kubwa sana ya kutoboa. Mimi mpaka leo ukiniuliza Mama Kimbo katoboa wapi, Mama Kimbo katoboa kupitia tamthilia ya uigizaji, ndio imempa jina. Lakini je, karia yako unailindaje? Hilo swali langu kubwa, nataka kujua karia yako ya uigizaji unailindaje isipotee, isigonge mwamba, lakini uendelee ku maintain status yako. Nini unafanya ili karia yako iendelee kuwa pale pale?
Mimi karia yangu kwanza kabisa nazingatia maokoto.
Ndio.
Kwa sababu mtu akinifuata akiniambia kuna kazi, lazima tukae kwanza mezani tuzungumze hela. Hela ya maana, sio hela mbuzi, hela ya maana. Unilipe hela yangu ya maana nifanye kazi yako. Haiwezekani basi tuachane na biashara nyingine. Hapo ndo ninapolinda status yangu. Lakini kama ukiwa unachukuliwa tu kazi hii umelipwa 500,000 umekwenda umefanya. Kazi hii umelipwa 400,000 umekwenda umefanya. Kazi hii umelipwa 300,000 umekwenda umefanya. Utapotea tu.
Lazima upotee.
Utapotea tu. Lakini ukiwa ushajijua mwenyewe status yako iko vipi, unakaa unatulia, unasubiri mshiko ukija mzuri, una saini mkataba wako unacheza.
Mwijaku umemuuliza maswali yote, lakini kuhusu ndoa ulimuuliza tena swali lingine wakati tuko off mic. Mama Kimbo, kwa nini mabinti wa sasa hivi wanaachika? Mbona umesahau huulizi tena?
Nakuja huko kwa sababu swali langu la pili nakuja ni Mama Kimbo ni miongoni mwa watu ambaye umekuwa ukishauri mabinti. Kwa sababu niliwahi kusikia unatamani mabinti wapitie au waishi katika mahusiano yao kama nyinyi mnavyoishi au wenzako au pia na wewe mlivyofikia umri huo wa maisha.
Ndio.
Ndoa zimekuwa chache na wanaoingia kwenye ndoa wengi hawawezi kukaa miaka mitano minne, ndoa zinavunjika.
Ndio.
Kipi kinasababisha kwanza ndoa kuwa chache? Sasa hivi ukiona mpaka binti yako amechumbiwa, anaolewa, maana watu wengi tunatoa barua, lakini kuoa huwa wanakina mama wanashukuru, wanapiga goti akiona binti yake kaolewa. Kwa nini ndoa zimekuwa ngumu?
Kweli. Ndoa sasa hivi zimekuwa ngumu kwa sababu moja, kwa sababu mwanamke anafanya kazi sasa hivi, wanawake wengi wanafanya kazi, wanajituma, wanajituma, yani wanafanya kazi, wanapambana wanawake sana sasa hivi. Kwa hiyo sasa vile kupambana kwao, dharau zinakuwa nyingi kwa waume zao ndani ya nyumba. Kwa hiyo unakuta mtu ameshaolewa, ana kazi yake, lakini anamdharau mume wake, hamuheshimu mume wake, yani hamuoni mume wake kama ana umuhimu kwenye nyumba, anamuona mume wake ni sawa sawa na yeye tu. Wakati hicho kitu hakiwezekani. Mwanamume atabaki kuwa mwanamume tu, hata uwe na mamilioni ya mapesa, lakini mwanamume atabaki kuwa mwanamume. Na ukimheshimu mwanamume, ndoa haiwezi kuvunjika. Mheshimu mume wako, mvumilie.
Kuna shida na la.
Unaposema hivyo Mama Kimbo, sawa, mwanaume anabaki kuwa mwanaume, lakini tunaona kwamba sasa hivi wanaume wa sasa hivi wanatetereka, hawatimizi majukumu yao au hawafanyi majukumu yao kama vile inavyotakiwa. Ndio maana unakuta inawezekana ni mwanamke ndo anawajibika analisha familia, au mwanamke ndo anawajibika anaenda kumlisha mwanaume ambaye ni mpenzi. Sasa kwa staili hiyo atamheshimuje hata kama mwanaume anatakiwa kuwa juu, Mama Kimbo?
Sasa ukishakuwa na mwanamume ambaye unamlisha, ni wewe mwenyewe mwanamume umemchagua huyo. Umechagua mwenyewe kutafuta mwanamume wa kumlisha, hukulazimishwa na mtu. Ni wewe mwenyewe ndio umechagua.
Kiranga.
Kiranga koma. Kwa hiyo sasa kama umechagua mwanamume wa kumlisha, ile jukumu lako lifanye inavyotakiwa. Fanya jukumu lako inavyotakiwa, inavyostahili. Kama mwanamume mheshimu, hata kama hana kitu, lakini mheshimu, ni mwanamume yule.
Mwana kulifind.
Mwana kuligeti.
Tukiacha hapo Mama Kimbo, wewe ni mzazi ambaye umebahatika kuwa na binti wa kike na Mungu amesaidia binti yako ameingia kwenye ndoa, ambao ni wish za kina mama wengi sana.
Ndio.
Watoto wao wanaingia kwenye ndoa na kwenye ndoa zao wanadumu, ambao kila mzazi anaombea hilo. Ukiwaangalia Gen Z, mabinti wa sasa hivi, Ambao unakutana nao kwenye kuigiza, wengine unaona wanakuja wana comment kwako, wanafanya nini, unaona. Unahisi lifestyle wanaoenda nayo mabinti sasa hivi, kuna haja ya kuwepo kwa ndoa? Au wanaume wengi, kwa sababu sasa hivi unaweza kuingia Instagram, mimi nikamtaka mwanamke ninayemtaka hapa, nampata saa 12 amekuja ninapotaka, namalizana naye naondoka. Sasa kwa lifestyle mabinti wanayoishi sasa hivi, unahisi wanaume wanaona umuhimu kuoa, kumpata mwanamke, kumweka ndani ya nyumba?
Wanaume hawajali kwenye kuoa sasa hivi kwa sababu wanachokitaka wanakipata kwa wakati tena. Kama hivyo unavyosema, mtu unampigia simu moja, njoo geto, anakuja geto, unamalizana nayo, anaondoka zake. Sasa unamuoa ili iweje? Huwezi kumuoa mwanamke kama huyo. Lakini mwanamke alikuwa na staha na stara na yuko nyumbani kwao katulizana, yule lazima aolewe. Sababu yuko nyumbani kwao katulia. Lakini sasa wewe mwanamke dunga embe uko barabarani huko wahangaika, utaolewa na nani? Huwezi kuolewa.
Kumba uhange.
Umeisikia hiyo? Kwa sababu sisi hapa wanasema sisi ni mfano hai. Mimi nipo kwenye ndoa na kuna mwaka wa 10 sasa hizi na ndoa yangu ipo vizuri, haijatetereka.
Mashallah.
Takoma.
Mashallah.
Kwa bahati nzuri Riyama Ali yupo kwenye ndoa. Lakini Riyama Ali ni miongoni mwa watu ambao of course alikuwa kwenye mahusiano akatetereka, lakini sasa hivi kajipata. Yuko na mtu wake, wanaishi vizuri kabisa na ana amani.
Mashallah.
Msemaji wa familia.
Ila hapa mwenzetu kidogo ndoa yeye hajaipata. Ameipata lakini ameachika, kaachika mara tatu.
Nilijua tu.
Kachika mara tatu.
Mara tatu. Ana mwepesi kupata ndoa lakini ameachika mara tatu Mariam. Sasa nataka kujua hapa saizi kuna binti anakusikiliza. Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi.
Kwa hapo sasa ndo ikiwemo mimi niliachika mara tatu.
Yes. Wanawake wafanye nini? Wafanye nini ili ndoa zao? Yaani mimi hapa nimeoa au Mariam kaolewa, kwenye ndoa yake afanye nini? Kwa sababu kila mtu tunasikia jitulize, nidhamu. Kuna kitu gani extra afanye ndoa yake isitetereke? Kwa sababu tunajua una mtoto wako, mtoto wako amefanikiwa kwenye ndoa. Ulimwambia nini au vitu gani avifate ili mwanamke anayekusikiza sasa hivi kupitia 92.1 aweze kutulia ndoa yake isitetereke?
Wanaume kwanza anatakiwa kuheshimiwa, hilo la kwanza. Mwanamume lazima kwanza umuheshimu, yani umuheshimu, ujue huyu ni mume wangu, umuheshimu. Alafu pili, umstahamilie, umvumilie kwenye mapungufu yake alipokuwa napo, umvumilie. Kwenye mitihani yake aliyokuwa nayo, umvumilie. Halafu utulie nyumbani kwako, usitetereke. Yaani upumzike nyumbani kwako, ujue kabisa kama mimi nyumbani kwangu ni hapa, na ufuate facilities zote zote za nyumbani kwako zinazotakiwa kufanywa. Kama usafi umfanyie nyumbani kwako, ufanye usafi wa nyumbani kwako, umhudumie mume wako, mume wako akirudi kazini, umpokee mzigo, umhagi, umkisi, mume wangu karibu, pole na kazi, karibu nyumbani, umkaribishe ndani, umwekee maji yaoge, akishaoga umtengee chakula, upate kula mezani pamoja na mume wako. Yaani mnaongea mambo mengi ya mchana kutwa ambayo hajaweza kupata mtu wa kuongea naye. Sasa ikifika ule muda wa usiku, mmekaa mezani, mnaongea na mwenzako, mnapanga mipango yenu pale mezani na mume wako.
Umesikia maneno hayo? Idadi kubwa ya watoto sasa hivi utasikia chakula kipo kwenye hotpot chini pale au kipo mezani. Nimesema chini kwa sababu sisi tunaishi magorofani. Samahani Mama Kimbo, usijisikie vibaya. Of course.
Ulimaanisha chini ya meza.
No, nikisema chini maana huwa mimi nakuwa juu, labda chakula chakula, labda mfano naambia nenda shuka chini nenda kale. Kwa sababu mawazo yangu najua watu wote mnaishi magorofani.
Ndio navyoambiwa hivyo.
No, yani nawaza watu wote mnaishi magorofani. Kwa hiyo mtu unakuta wanawake wengi wanaambia
Unajuaje kama tukae magorofani?
unakaa Mburahati. Watu wengi wanaambiwa, watasikia nenda chakula kipo kwenye meza, hotpot ipo mezani, ambao ni chanzo kikubwa mwanamke kukifanya ndani ya ndoa yake. Lakini kingine, Mama Kimbo, moja, mimi nimeoa, moja kitu ambacho sipendi ni kuingiliwa maisha yangu. Yaani mke wangu. Mke wangu mimi napenda mimi na mke wangu, lakini wewe umekuwa ukiingilia sana, unawafuatilia mkweo na mmeo. Wakati ilibidi uache, wale wote ni mastaa, ilibidi uache, lakini wakifanya jambo lolote
Mkweo na mme wake. Akasema mkweo na mmeo.
mkwewe na mwanae na Barnaba, yani umekuwa wewe wakifanya mambo yao, ikija maiki mdomoni utatoa neno.
Manake Raya na Barnaba.
Why unawafuatilia? Uone kama unakuwa unaingia kwenye maisha yao na uenda mbeleni ukaribu.
Hapana, siwezi kuharibu kwa sababu mimi ni mama. Barnaba pia ni mwanangu, napaswa kumuonya anapokosea. Anapopinda lazima nimnyooshe sababu ni mwanangu pia Barnaba.
Ndio narudi pale pale, wale ni mastaa. Umeshanipata eh? Mastaa hawaishi, wanasema content. Raya kashakuwa star, Barnaba ni star.
Kwa hiyo hawa tayari maisha yao wanakubaliana wenyewe vyumbani, bwana kesho tunaibuka na hichi. Lakini mama umekuwa ukiona kitu haraka unakisemea. Hauoni kuwa mbeleni Barnaba anaweza akakuchoka kwa mama, this is too much. Sisi we know what we are doing. Hauoni ifike hatua sasa useme sasa hivi sasa sitakiwi kuingilia kwenye mipango yao au activation zao za wanangu. Kulioni hilo?
Lakini kwanza mimi nimeingilia mara ngapi? Mimi nimeingilia mara moja tu.
Mara pili.
Mara moja.
Ila pili pia ulitia neno. Apunguze sio nini wakati Yami wakati la moto, Yami la moto.
Ndio hiyo mara moja. Hiyo ndio mara moja.
Hukupaswa kuingia kwa sababu alipo kwenye kazi huoni kama vitu unavyofanya unaweza ukaleta sintofahamu. Barnaba akaona unaingia sana kwenye nani yake.
Hamna, hawezi kufahamu hivyo. Mimi mama yake.
Sijakataa mama yake.
Lakini sasa Barnaba naye si ana wazazi wake. Kwa nini wazazi wake wenyewe ndo wasicheze hiyo nafasi ya kumkanya na kumuonya? Kwa nini wewe usidili na Raya tu uingie mpaka kwa Barnaba?
Naingia, mimi naingia kote kwa sababu na
Kwa nini? Ndio kwa nini uingie usiwaache wenyewe ni mastaa?
Mtoto anauma jamani, mtoto mtamu,
Wameshachagua maisha yale.
Mtoto mtamu.
mtoto mchungu.
Mtoto mtamu, mtoto anauma kama alivyosema Riyama, mtoto anauma. Lazima ukiona anafanywa vitu vile vya kizembe, lazima mzazi uingilie kati.
Sasa ngoja, kwa sababu mwisho wa siku unakuja unaumbuka mzazi, kwa sababu wale unakuta walifanya ni project, kumbe walifanya mikakati, baadaye they are hugging tena, huyo mwanao anamposti yule mwanamke anasema good nice work, kazi nzuri, unabaki umebaki mdomo wazi wa.
Huwezi kukubali.
Sasa uone imefika hatua useme jamani, Barnaba, sasa hivi chochote mtachofanya na raha ya mwanangu, that's your life. Auoni leo kwamba kupitia Crown kipindi hiki cha jirani useme jamani sitaingilia, kwa sababu mwisho wa siku mimi najua mimi nipo kwenye industry ile. Kwa hiyo najua kama hii kitu ni mpango kazi, mbeleni kuna hichi. Sio kila mtu anajua. Kuna watu wengine wako nje kwa juu.
Kweli.
Kwa hiyo hauoni kama kila saa utakuwa unaingia, kwa sababu Barnaba hataacha kutoa nyimbo. Na muziki wetu umebadilika, muziki unataka mipango unataka kuiachia. Sasa uone kwa kupitia kipaza hichi useme kabisa jamani, sasa hivi mwanangu Raya sitaingilia chochote nitakachokiona mpaka wewe uniletee nyumbani au Barnaba aniletee mezani, mama tumekwama hapa.
Sasa hivi sitoingilia tena, sasa hivi siingilii tena mambo yao. Sasa hivi siingilii tena mambo yao.
Umo fanta waendelee na maisha yao.
Nimeshawaachia wenyewe. Waendelee na maisha yao. Sasa hivi siingilii tena.
Lolote liko kabisa, hilo jambo zuri. La mwisho mimi
Kwa hiyo vinakukera sana ukiwa unaona vile vinavyoendelea mtandaoni, unajikuta unashindwa kuvumilia.
Nakerekwa sana. Yaani mimi mtu wa hasira, mimi mtu wa tempa. Mimi nina tempa, ndivyo nilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Na kuona hata hapa moyo na kwenda mbio, ndio maana walivyokuweka mtukati hapa nikasema si nikamuokota ndugu yangu hapa kidogo, hebu ngoja ripozi, naona moyo
haiwezi kuanguka.
Mambo madogo haya.
unaenda mbio.
Mimi mtu wa tempa.
Mambo madogo.
Inatokea.
Kwa hiyo ukiona
Kwa hiyo nikionaga vile tu napapatika na mimi nakuwa natoa maneno yangu basi.
manake hapo sasa inafanya Barnaba anaonekana kama yeye ndo yuko chini ya himaya yenu. Yaani anaonekana kama kaolewa kwa sababu anaonekana ni mwanaume ambaye hana sauti, mwenye sauti ni mkewe ambaye ni Raya, lakini mama mkwe pia ndo anaonekana ana sauti.
Kaolewa kwa kifupi.
Hiyo hujawahi kukutana nao mitandaoni hata kwenye comment au kuulizwa na waandishi?
Hiyo sijawahi kukutana nayo.
Basi ndo inavyoonekana hivi.
Hamna, Barnaba ni mwanamume kabisa wa familia yake, anatimiza familia yake, majukumu yake anatimiza vizuri kabisa, na mke wake anamheshimu vizuri kabisa, na wanaenda vizuri kabisa, maisha yao mazuri kabisa, mashallah.
Nimependa maamuzi uliochukua kwa hutoingilia kwenye maisha yao. Mama Kimbo, jina lilikuwa kubwa kupitia tamthilia ya Mama Kimbo, kila mtu alikujua. Na mimi nilivyokuwa nakufuatilia wakati unafanya Mama Kimbo, kiukweli nilikuwa natamani kukutana na wewe kwa sababu ile nakshi nakshi saluni zile ekaeka zako, nikaa nasema huyu mama kaolewa. Nilikuwa najiuliza hayo maneno.
Wewe Mwijaku wewe si mamako.
Kwa namna mule alivyokuwa na nakshi nakshi zake, eka eka zake, nilikuwa najiuliza huyu kaolewa, kama kaolewa mume wake ana hali gani? Natamani kujua vile ulivyokuwa kwenye Mama Kimbo ndio eka eka ulizokuwa nazo kwenye maisha yako.
Hapana. Ile Mama Kimbo ni character tu ile. Ile ni character nilipewa na nikaivaa, na nikaivaa kweli kweli. Na nikaivaa husika nikauvaa kweli kweli yani. Lakini sivyo nilivyo vile.
Maana yake watu wengi wanasema huwa director au producer anakupa ule uhusika kwa namna alivyokuona. Sasa, huyu singie kama mkaa kwenye ndoa yake ana mambo mambo hivi, hebu nimpe hiyo character. Sio kama sababu hiyo.
Hapana, sio kweli. Yeye alinichora tu, alinichora, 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 akanipa, akaniambia unatakiwa ucheze hivi basi.
Ushawahi kugombana na mzazi mwenzio?
Hapana.
Hamja kugombana? Makimbo anatudanganya.
Hatujawahi kugombana. Kweli.
Miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 20 sasa.
Yaani miaka 20 usigombane na mzazi mwenzio? Haiwezekani. Yaani unatudanganya kwa sababu tuko hewani.
Kweli. Hamna.
Haiwezekani kama wewe.
Kwa nini nigombane naye sasa?
Yaani hamja kugombana hata siku moja nyie, kupishana kauli.
Hatujawahi kugombana.
Yaani ndio babake Raya.
Hapana, sio babake Raya.
Mimi kwa hiyo hamjawahi kupishana kauli hata siku moja.
Hatujai kupishana kauli hata siku moja, na tutapishana kauli hata siku moja.
Ina maana ni ndoa ya pili.
Maanake kibinadamu wanasema hata vikombe vinagongana.
Vinagongana. Mimi umenishangaza.
Sasa binadamu kukaa pamoja alafu it's okay.
Miaka 20
Na unaigiza. Na unaigiza pia mahusiano, mikumbati kumbati bwana.
na mikumbatio naiona ipo.
Mimi sijaigiza kukumbatiana bado.
Unaigiza mbele itakuja mikumbato itakuja tu mbele.
Hamna bado.
Kwa sababu kadri unavyozidi kuenda unabadilisha, ndio maana nashangaa.
Ni karakta, utapewa mke na mume.
Lakini kishakubali kazi yangu kashaikubali vizuri kabisa, kashaishukuria Mungu kabisa, yani ana wasiwasi kabisa na kazi yangu.
Hivi kwenye sarafu hujacheza Mama Kimbo?
Nimecheza
Hujacheza na mume mle?
na mume.
Hajakukumbatia? Director itabidi tumtathmini vizuri.
Au unakuwa mkali kwa director.
Mke na mume inakuwaje wasikumbatiane?
Sema Mama Kimbo umenishtua unaniambia hujagombana. Naomba niwaulize wasikilizaji 92.1 jamani, kupitia Crown FM kipindi cha jirani. Mama Kimbo ana miaka 20. Ana miaka tena nivue kofia kabisa nigeuze. Mama Kimbo ana miaka 20 ya ndoa yake na hajawahi kugombana na mmewe hata siku moja. Ni ya kweli? Ukimwangalia Mama Kimbo ukimzumu juu mpaka chini, ukamgeuza, ukamweka ubavu wa kulia, wa kushoto, ukamwangalia kwa mdomo.
Na kwa mdomo huu alionao dadangu.
Hapana, Mama Kimbo anatudanganya.
Anatupanga.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hujagombana.
Sijai kugombana kweli.
Kununa.
Kununa pia nimenuna, labda kununa naweza nikanuna tu sometime, labda nikakasirika, labda kachelewa kurudi tu, labda hivi nikajinunisha tu kutoka kama vile nibembelezwe. So unajua mwanamke tena unatakiwa ujibebishe kwa
Mambo ya mahaba.
unatakiwa ujibebishe kwa mume wako, ile kununa kujibebisha kidogo ninune, ile nibembeleze mke wangu, basi nyamaza, usiwe na wasiwasi, nilichelewa kazini kidogo na nini, nidanganywe danganywe na mimi nifurahi nijione mwanamke.
Ndio. Ndio.
Basi.
Basi.
Moja kati ya kero kubwa sana Mariamu hapa mtangazaji mwenzetu alioipata wakati yupo kwenye ndoa yake ya kwanza, anasema ni wanaume kutokuwa mwaminifu, kuchiti. Wewe mzazi mwenzio akichiti, huwa of course tunajua ameshachiti zaidi ya mara mbili, huwa mnatumia njia gani kusolve changamoto zenu?
Kuchiti mimi kwa kweli sijajua kama anachiti, kwa sababu sijawahi kukuta kiashiria chochote cha kuona kama huyu mtu kanichiti. Sijawahi kukuta message.
Kwani message ndio kuchiti?
So kuna message kamtumia vipi toka jana tujaonana, tutoke tuonane leo nini, vitu kama hivyo.
Mfano ikitokea mume wako amechiti, nataka umfundishe Mariamu, mfano mume wako amechiti au wewe umechiti afu mume wako amegundua, mnasolve vipi? Au kwako kipimo kwa kuchiti ndio kosa la mwisho la ndoa kuvunjika, unaipa asilimia ngapi kuchiti, na kama kusolve mnasolve vipi? Kama kuachana mnaachana vipi kwenye swala la kuchiti?
Yaani hiyo mama, yani hiyo Mama Kimbo mimi namuelewa sasa Mwijaku.
Sikiza vizuri.
Unajua Mwijaku ni saa mbovu, lakini kuna muda huwa inaenda inaongea ukweli. Maanake ni kwamba majirani wa rika tofauti mbalimbali wanatusikiliza. Ni sawa unaweza kudumu kwenye ndoa miaka 20, lakini je, mnaweza kuzimudu vipi zile nani purukushani zenu, alafu mnamalizana vipi? Maisha yanaendelea. Ili Gen Z nao waweze kupata elimu hapo. Mama Kimbo, usitufiche, usitubane bane. Ndio tunajifunza hivyo.
Mwanamume kwanza akichiti hupaswi kumuacha kwa sababu ya kuchiti.
Mama Kimbo
Ehe.
Kweli kabisa.
tafadhali bwana.
Huwezi kumuacha kwa mwanamume wako kwa sababu kachiti.
Tunasikiliza.
Mwanamume kaumbiwa tamaa, na ndivyo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Una akili sana.
Mimi nakataa.
Kaumbiwa tamaa. Kwa hiyo kama akitamani akaenda akateleza, watakiwa unune, ukasirike kidogo, lakini isipitilize.
Ndio. Ehe. Sasa je? Ndio nataka kusikia.
Mkae mzungumze, myajadili, myamalize, yaishe.
Nataka kusikia. Ni kweli hata
Hebu
Na
kama inatokea kateleza
ngoja basi Mama Kimbo aongee.
wewe Riama
Mama Kimbo endelea. Endelea. Chukua somo ile,
Kwa sababu
alishamaliza kuongea.
Hajamaliza.
ayana nani anaona iko upande wake, hoja muelewa bado.
Hajamaliza. Mama Kimbo.
Twende tu Mama Kimbo.
Kwa hiyo unatakiwa ukae naye chini mume wako, uzungumze naye, mume wangu umefanya nini? Umekosea hapo ulivyofanya namna hiyo, umeteleza, umekosea kwa sababu gani unafanya kitu kama hichi? Na yeye atakuomba msamaha, yatakwisha. Basi atakuwa hatarudia tena siku nyingine.
Na haitaki kumshirikisha mtu wa tatu kwenye kosa hili.
Hatakiwi kumshirikisha mtu wa tatu. Mshirikisha watoto wa kazi gani namshirikisha?
Kosa la
Huoni kwamba mnahalalisha wanaume kufanya ufuska na uhuni kwenye ndoa zao na kuzisaliti kwa sababu tayari mnashasema kwamba mwanaume kaumbiwa tamaa au mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja? Maana hiki nimeshasikia mara nyingi wanawake wanasema kwamba mwanaume sio mtu wa kuwa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo hata akikudanganya akatembea na mwanamke mwingine au akachepuka, basi sio kosa la kumwacha. Hauoni kwamba mnahalalisha ufuska na kusababisha magonjwa kwenye ndoa na uhusiano kwa sababu ya haya maneno?
Wala Tusababishi hivyo. Mtu kumsamehe mume wako sio kumtuma aende akafanye tena siku nyingine.
Unamtuma.
Unamsamehe alafu unamwambia kabisa mume wangu usirudie. Usirudie siku nyingine, ukirudia tutaachana. Unamtisha.
Unajua ile sio bahati mbaya. Mtu kaenda kafunga mpaka safari mpaka wamefika pale, wameamua kufanya hicho walichokifanya, ni mchakato mrefu huo Mama Kimbo. Alafu tena eti umwambie kwamba namuonya. Ina maana ni makusudi kadhamiria.
Hapana, hajadhamiria.
Alafu
Hajadhamiria, ni shetani kampitia.
Hey, walikuwa wanaenda wapi?
watu wenye akili zao timamu.
Shetani kampitia.
Basi amsubiri arudi, waongozane.
Alikuwa anaenda wapi na huyo shetani? Ah, Mama Kimbo umeniangusha sana.
Wamsubiri arudi waongozane.
Huyu unayemwona hapa ni mhanga.
Ni mhanga.
Huyu mwanaume akichiti anamfukuza. Ana ndoa ya tatu. Mimi nikamwambia toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, mwanaume wa peke yako hakuna.
Kweli.
Wapo.
Kikubwa muombe respect, heshima.
Wapo Mwijaku.
Wapo, wapo.
Ngoja nimalize, nyinyi mtatoa hoja zenu.
Mmekariri.
Lazima uombe respect, heshima.
Kweli.
Huyu anasema wapo, anasema wapo, anajitoa ufahamu tu. Mahusiano yake ya kwanza alifeli. Kampata kijana watu sasa hivi ameamua kuwa mtiifu, anajitutumua. Ni mtu tu hajapata fursa kwa sababu anajua jinsi ya kumbana, anambana. Akija anamwambia kaa hapo usitoke.
Ovyo kama mchuzi wa magozi.
Lakini light angempa opportunity, fursa. Mwanaume ni mwanaume tu. Mama Kimbo huyu ana ndoa miaka 20 lakini mume wake anajua kabisa anachepuka. Anachopona ni heshima kwake. Uongo kweli? Heshima.
Yeah.
Ndugu zangu wanawake, msisikilize haya maneno wala msikubali
Sichepuki bwana wewe.
Tena ala msimfatishe.
nyinyi. Kabisa ni mbaya sana kukubali.
Huyu mzee wa Mburahati na para lake kama jiwe la kiama. Atuache hapa.
Heshima ndio muhimu.
Inawezekana. Kwa nini siwezekani?
Tutapokea pia simu kupitia namba 0777644446.
Inawezekana.
Tuko na Mama Kimbo hapa na wewe jirani yetu utashiriki mazungumzo yetu ambayo tunaendelea kuyaongea hapa, lakini mimi nawashauri wanawake, hata kama ni ndoa ya tatu na ya nne na ya tano, acha ivunjike. Mwingine atoke, kwa nini achepuke?
Ndiyo, kama hakuna raha ya ndoa, kama hakuna maisha mazuri, furaha hamna.
Ndoa 3, 4, 5 sio vizuri.
Sio vizuri vipi sasa
Sio vizuri, unajiwekea mwanamke, unajiweka katika sehemu ambayo sio sahihi, unaonekana umeolewa ndoa tatu, unaonekana ni wewe unaonekana si mtiifu kwenye ndoa yako.
Sasa Mama Kimbo, ili nionekane mtiifu, nikubali labda kupigwa, nikubali kunyanyasika, nikubali kudanganywa na mwanaume kuwa anachepuka, ili mimi tu nionekane na mimi nimedumu miaka 10 kwenye ndoa kwamba mimi ni mwanamke mtiifu.
Ndio nakutana na mijidume yote minne kama udugu hapo, inakuwaje?
Ni sahihi kweli
Sio sahihi.
Mama Kimbo? Ni sahihi?
Kupigwa huwezi kupigwa. Kwa sababu gani unapigwa? Kwa sababu gani unapigwa? Kwa sababu utakuwa labda kuna makosa unaofanya, labda inawezekana.
Sasa ndio atupige.
Na kama kuna makosa nafanya ni halali yanipige? Hivyo unamuumizaje kipenzi cha moyo wako jamani?
Kabisa.
Unaweka gani wewe ni kipenzi cha moyo wangu? Kwa sababu vitu vingine pengine mtu ameoa kutokana na madhara tu.
Sio maana sasa ndo kama hapo nikaja kugundua kumbe na mimi sio kipenzi cha moyo wangu, ndo nakaa kando sasa katafute kipenzi cha moyo wako.
Basi. Ndio. Ndio manake.
Mama Kimbo kwa namna tabia yake anavyojibu, ndoa anaweza akapata na akadumu.
Anapata.
Ngoja Mama Kimbo aongee.
Kwa nini asipate?
Tupokee simu.
Ngoja Mama Kimbo ajibu. Mama Kimbo, unaona ndoa anaweza kaipata huyo?
Huyo ni mtihani.
Asante.
Unapata. Tena Mariam, nakwambia mdogo wangu, unapata wastahili yako, nafasi yako hasa. Unapata.
Tunapokea simu jamani. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam jirani, unaitwa nani unapiga simu kutoka wapi?
Salam.
Bonge hapa, Bonge Chipsi kutoka Zanzibar.
Bonge Chips kutoka Zanzibar, tuko na Mama Kimbo. Umesikia tunayoongea na una lipi la kuzungumza?
Hello. Hello.
Nasema umesikia tunayozungumza na Mama Kimbo hapa?
Bana, tunawasikia kwa mbali yani kabisa na hatuna redio tukasikiliza, lakini mimi nachangia tu kidogo hapo. Bana, kwanza hongereni kwa mada mlioiweka, na sisi toa tunapenda sana muweke mada kama hizo halafu tuchangie.
Sawa Bonge.
Halafu pia vile vile natamani Ria Mahali pamoja na Amina Mchezo, kashafika Amina Mchezo alikuwa yupo hapa hapa, lakini mimi sikuwa hipo kumuona. Nilikuwa natamani sana muwepo hapa japo siku moja au wiki tupate na sisi tuone live live, maana kwa sababu sisi hatuna hicho nini runinga kuwaangalia yani hapo. Lakini sasa ndo narudi kwa dada hapo aliposema bana, mpaka saizi wana miaka 20 hawajawahi kugombana. Hakuna ndoa hata siku moja iliyokuwa inafika miaka 20 ikawa haina magombano.
Sema, sema kutoka marashi ya karafuu. Mama Kimbo funguka mama, umeshagombana wewe.
Hakuna ndoa hata moja iliyokuwa haina magombano. Alafu na watu wengi saizi, baadhi ya wanawake wana hiari waume zao wachipuke kuliko kuoa mke mwingine. Hii inakuwa mnatupasie nguvu yani, ili swala tulifanye, maana kwa sababu Ungekuwa unamwambia bana, mbora mume wangu uowe, basi ingekuwa uzuri zaidi. Lakini wanawake wengi wa Kitanzania, wa Kizanzibari, ana hiari mume wake iwe anachipuka, iwe ana mwanamke huko nje, atafurahi zaidi kuliko nini. Alafu namwambia na dada asiseme masuala kama hayo siku nyingine, kama mnamsamehe bure bure hivi. Yaani inatakikana, halafu baadaye inatakikana japo mwemko watu watatu ngalo pale unamuonyesha bana, mpaka saizi mume wangu mie kaenda pahali fulani, itakuwa hapo kama mlikuwa nyie watu wawili wawili tu, masuala kama hayo ya kuchipuka nje itabidi hata wahi kukuogopa huyo. Lakini ambapo kama mko watatu, unamuonyesha pale mwanamke ana jamake mmoja na mwanamume ana jamake mmoja, mnakaa kama watu wanne hapo, basi kidogo anaweza kuogopa. Lakini ikabidi siku zote mnasuluhishana nyie kwa nyie tu ndani, inakuwa haiwezekani. Mimi naambia baadhi ya wanawake waambie ume zao kama wanataka tena kuoa waongeze. Jamani, tunawatakia kazi njema. Sisi tuko Zanzibar hapa, tuko Mtoni Kidatu kwa Mamsefu, karibuni sana na chia line.
Asante Monge Chips, kaongea mwenyewe na kafurahi kupata line kwa sababu katoa yote ambayo alitamani kuyatoa. Na ndio maana tunapokea maoni yako. 8:43. Namba yetu ni 0777644446. Umesikia Mama Kimbo anasema kukaa miaka 20 bila kugombana sio kweli. Haiwezekani. Nyie labda malaika. Hello? Hello?
Hello.
Habari yako?
Salama za kwako?
Njema, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hello.
Jirani?
Hello.
Hello jirani.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mama Yusuf kutoka Kigamboni.
Una lipi la kuchangia Mama Yusuf?
Halo, sauti iko chini.
Mimi nakusikia, zungumza Mama Yusuf.
Nilikuwa na mimi nachangia hapo, nasema nashukuru kwanza kuwa na nyinyi, mimi ndo mara ya kwanza.
Karibu sana jirani.
Na pia nimefurahi kumsikia Mama Kimbo.
Ndio.
Ila nachangia mada aliyoongea Mama Kimbo kusema amekaa miaka 20 kwenye ndoa pasipo magombano. Hiyo si kweli. Kwa sababu hata mimi nimekaa miaka 20 kwenye ndoa,
Haiwezekani.
Na umegombana mara ngapi?
lakini mnapishana lazima, ila unasuluhisha yanakwisha. Lakini kusema kakaa miaka 20 pasipo magombano, hiyo si kweli, anatudanganya sisi wanawake wenzio.
Mama Yusuf,
Naam,
ni halali kumsamehe mwanaume ambaye anachepuka na ukaamua kumuonya tu na kuweka ile dhana kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja?
hapana.
Wewe una mtazamo gani kwenye hili?
Mimi binafsi nikijua mume anachepuka, nitakaa naye chini, nitamueleza. Nitakapoona hanielewi, kwa mimi binafsi, kama anahitaji bora aoe nijue moja.
Bora aoe tu aongeze.
Bora aoe aidhinishe nijue mimi bi mkubwa yule bi mdogo. Nikiona hanielewi basi naachia ngazi, namwachia endelee na maisha yake, maana hanifai.
Na wewe shoga yetu unatuongopea, na maana miaka 20 yote hiyo bwana hajachipuka.
Kwa hiyo mimi nasema Mama Kimbo asitupotoshe. Sisi wote ni wanandoa, tumeishi, tumeyaona.
Inawezekana labda mzee labda amechepuka lakini hajamuona.
Wanatofautiana pia.
Unajua sio wote ambao unawakamata kwenye tukio kama hilo.
Ndio.
Mwingine anafanya lakini hujawahi kumshika akifanya.
Kweli.
Je, tumsikie na huyu. Hello? Bwana, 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 bwana. Kama hujazima redio yako au hujapunguza sauti, tutashindwa kuongea na wewe kwa sababu inakuwa tafrani.
Inakuwa uwanja wa fisi.
Zima redio kabisa. Baadaye utajisikiliza, waambiwa kurekodie, baadaye ujisikilize. Hello?
Hello.
Habari?
Hello.
Mwenzangu.
Hello.
Kwanza makelele umesikia.
Nimeasikia.
Tunapokea mwisho, tunapokea simu ya mwisho alafu tumalize kuzungumza na Mama Kimbo na yeye aendelee na majukumu yake mengine. Hello?
Hello.
Habari?
Hello.
Jirani, habari yako?
Hello.
Jirani.
Oh, jirani, habari?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali cheichei?
Salama. Naongea na nani udugu?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Ni ngumu lakini nashukuru Mungu nimeipata, alhamdulillah. Sasa tizama mada, mimi nimesikia vizuri. Hello.
Hello.
Nasema mada nimesikia vizuri.
Sawa.
Sawa.
Nimesikia vizuri sana lakini naona hapo kuna kitu kimoja tu mnataka mfahamu kitu kimoja, kwa sababu tayari naona jina Salma Abdalla, kwamba kitu kimoja ambacho nataka mfahamu, kuna maisha ambayo tayari tunaishi katika maisha yetu ya kawaida, lakini ukweli toka Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamume hajawahi kumuumba mwanamume wa mke mmoja hata siku moja, hata mngejadili mkajadili usiku na mchana.
Mm. Mm. Mm.
Kama huyo dadangu Amina hapo namsikia, lakini kwamba tayari yaani ukweli utabaki pale pale, naungana na Mwijaku, mwanaume wa mke mmoja hajawahi kuumbwa dunia hii, lakini kwamba tayari tu mkubaliana na hali. Hata kama mwanamume atakwambia wewe ndio uko peke yako, basi atakuridhisha tu, lakini kiukweli bado nafasi ya mwanamume kubaki kuwa na mke zaidi ya mmoja iko pale pale, na hata kama hana, yani hiyo hulka ni kwamba tayari Mungu ndivyo alivyoumba, tayari lazima atakuwa na kibuyu pembeni.
Wapo.
Hiyo ni kwa hiyo mwanamke anachotakiwa kufanya ni kwamba akubaliane na hali tu kwamba mwanamume wa mwanamke mmoja hayupo, kama dadangu anapotaka kusadiki dadangu Amina.
Wapo.
Haya, si tunashukuru sana jirani yetu kutoka Zanzibar kule kwa maoni yako, na hiyo ilikuwa simu yetu ya mwisho, maanake muda nao si rafiki.
Mm. Kwa maoni yako.
Mama Kimbo, unawaambiaje mashabiki zako na majirani ambao wanakusikiliza na kututazama? Maanake wapo majirani ambao wako YouTube pale live wanatutazama kupitia Crown Media TZ na wamefurahi wewe uko hapa leo.
Mimi mashabiki zangu nawaambia tu kwamba wasubirie, wasikate tamaa, wakituonana kwenye kazi, nitakuja kwenye kazi nyingine muda si mrefu, wataniona nikirindima huko.
Ndio.
Wasikate tamaa, wakae tu watulizane, Mama Kimbo wao yupo na anajinoa kwa ajili yao.
Kajia tele. Sawa.
Kama pishi la udaga.
Sio la mchele.
La mchele, la udaga pia, daga mchele wale udaga wa ndugu.
Yote sawa.
Yote sawa. Mbuzi wa Bwana Kheri, majani ya Bwana Kheri na kisu cha Bwana Kheri. Basi yote kheri, Mariam.
Si tunashukuru sana Mama Kimbo na tunakukaribisha tena wakati mwingine hapa 92.1 Crown FM kwenye Jirani, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Asante sana, nashukuru pia.
Mm.
Sawa, majirani zetu, bado dakika 10 ili kuweza kufika saa 9 pale The Throne ndio itakuwa inafuata.
Ndio. Mm.
Lakini tunao mshiko hapa ndani 50,000 ipo kwenye kibubu chetu hapa cha mshiko, ambayo sio ya kwetu, ni ya kwako wewe hapo jirani ambaye unatusikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hatujaenda kuchezesha draw, basi tutakupa dakika 2 za kucheza mshiko.
Mm.
Inawezekana ukacheza sasa hivi na draw ikachezeshwa, wewe ndo ukawa yule ambaye atapata 50,000 ambayo inakwenda kutoka muda huu. Kwa hiyo kwa kutumia mtandao wa Vodacom, Tigo, Airtel pamoja na Halotel, fanya kama unakwenda kufanya miamala, alafu chagua namba 4 ambapo ni unachagua kulipa bili.
Mm.
Hapo utaombwa namba ya kampuni, lipa namba ama namba ya biashara. Hapo inategemea sasa na mtandao unaotumia.
Ndio.
Lakini namba ni hiyo hiyo 551 551.
551
Kumbukumbu namba ni namba 111 au neno mshiko.
au neno shiko.
Kiasi ni shilingi 1000.
Buku tu.
Weka namba yako ya siri, ruhusu muamala kutoka, alafu kaa karibu.
Mm. Mm.
Kwa sasa kaa karibu na simu yako.
Tega, tega.
Tuna dakika 2 tu. Maanake ni kwamba mshiko ukichezwa, yani ukicheza mshiko na sisi tukichezesha draw, kama 50,000 ndo wewe imekuja kwako, yani wewe ndo umebahatika kuipata 50,000, inaingia muda huo huo kwenye M-Pesa yako, Tigo Pesa yako, Halo Pesa ama Airtel Money.
Mm.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.